Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Na mimi nataka niongeze sauti yangu kutoa pole, pole kubwa sana kwa familia zote ambazo zimewapoteza vijana hawa, wazazi, walezi wote ambao watoto hawa wanatoka nyumbani mwao, tunawapa pole sana. Tungetamani kufanya jambo kubwa sana ili kuwapeni faraja, lakini bahati mbaya halipo jingine zaidi ya neno hili pole. Tunajua msiba huu umetugusa sana, na hakuna mtu yeyote baada ya kuona tukio hili aliliona kuwa jambo la kawaida. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ameendelea kuwaimarisha. Niliambiwa wako waliopata mshtuko, wengine wakapata pressure, lakini leo asubuhi wakati naulizia nimeambiwa wanaendelea vizuri. Nataka niwaombe, jipeni moyo, limetokea hili jambo. Wajibu wetu ni mmoja, ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Naomba niwape pole vile vile walimu wa shule ya sekondari Businda, wale ambao wakati tukio hili linatokea walikuwepo pale, na wale ambao walifanya kazi kubwa sana ya kuokoa maisha ya wale watoto 82 waliopata mishtuko na majeraha mbalimbali. Walimu, poleni sana sana sana, na tunaomba Mungu awatie nguvu. Kwa wanafunzi wa Businda Sekondari, mmepoteza wenzenu mliowazoea, kwa mnasoma nao, mnacheza nao, wakati mwingine mnafanya mijadala mbalimbali. Mungu ameamua kuwatwaa kati yenu. Najua mnayo huzuni kubwa. Itachukua muda kusahau, itachukua muda kuona jambo hili ni la kawaida. Nasimama hapa kuwapa pole na kuwaombea kwa Mungu awapeni faraja yake, watie moyo, awaimarishe. Na jambo hili tuone tu kwamba ni mapenzi ya Mungu wala si vinginevyo.
Asante studio. Basi wananchi, tutaendelea kutulia hivyo hivyo mpaka Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu atakapomaliza kutembelea familia zote kutoa ubani, na baadaye basi tutaendelea na utaratibu wetu. Watakaofuata ni viongozi wote wa dini walioko hapa. Kwa hiyo wananchi, tuendelee kuvumilia, utaratibu tumeuandaa vizuri.
Idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Lakini Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, ili saa kama hii tuweze kufika salama katika ufalme wako, tukiwaombea ndugu zetu hawa ambao wametangulia kwako, kwa huruma yako wapokee kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani.
Eriki Martin Bugarama alianza shule ya msingi Ushirombo mwaka 2016 na kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2022. Na mwaka 2023 alibahatika kujiunga kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Businda, ambapo mwaka huu wa 2025 alikuwa anasoma kidato cha tatu. Mwanafunzi wa pili ni Peter Nkinga Manyanda. Peter Nkinga Manyanda alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 3 2008 katika hospitali ya wilaya ya Bukombe. Ni mtoto pekee kwa wazazi wake. Kubatizwa. Peter Nkinga Manyanda alibatizwa Mei 2012 katika kanisa Katoliki parokia ya Ushirombo. Elimu. Peter Nkinga Manyanda alianza shule ya msingi na kuhitimu darasa la 7. Mwaka 2023 alibahatika kujiunga kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Businda na mwaka huu pia alikuwa kidato cha tatu. Mwanafunzi wa tatu ni Doto Marco Masasi. Doto Marco Masasi alikuwa ni mtoto wa tisa kati ya watoto 12 kwenye familia yao. Alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 2007 katika hospitali ya wilaya ya Bukombe. Kubatizwa. Doto Marco Masasi alibatizwa katika kanisa la TAG hapo Ushirombo. Hali kadhalika alipata elimu ya shule ya msingi katika shule ya msingi Ushirombo na kuhitimu mwaka 2022. Mwaka huu 2023 alijiunga kidato cha kwanza shule ya sekondari Businda na mwaka huu alikuwa kidato cha tatu. Mwanafunzi wa nne ni Gabriel Daudi Makoe. Gabriel Daudi Makoe alikuwa ni mtoto wa saba katika watoto saba kwenye familia yao. Alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2008 katika kituo cha afya Ushirombo. Gabriel Daudi Makoe alibatizwa tarehe 24 mwezi wa 4 2011.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.